Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia nawatakieni heri ya mwaka mpya kwa mara nyingine tena, mkaweze kufikia malengo yenu na pia mkamjue Mungu zaidi sana, kwa sababu katika kila jambo ukimtanguliza Mungu hamna litakalo shindikana kwako. Yote yatawezekana na Mungu atakupatia unachostahiki. Lakini video hii ya leo nimeifanya maalumu kwa ajili ya kijana anayejiita Chifu Godlove. Ni influencer kwenye mitandao ya kijamii ambaye alikuja na mbinu yake ya kuwa na kejeli watu, kuwatukana, akiwa anaonyesha baadhi ya vitu ambavyo si vizuri katika jamii, kwa sababu kuna video zingine kweli anawashauri vijana wakatafute, lakini huwezi kumshauri mtu ukiwa unamtukana. Kuna mtu mwingine hawezi akaupokea ushauri kwa matusi. Kama una ushauri, hebu kuwa na kauli nzuri kwa mtu ambaye unataka kumshauri, aone kabisa wewe una nia njema, kwa sababu utakapotumia kumshauri mtu kwa matusi, kwa kejeli, sidhani kama itakuwa ni mbinu ya busara sana, na sidhani kama watu wote wanaweza kukusikiliza na wakageni kitu kutoka kwako, sababu kuna wengine ambao kulingana na hali ngumu ya maisha hawawezi kusikia maneno mazito. Huwezi ukawasukuma watu kwamba tafuteni wakati huwapi mbinu ya kutafuta, kwa sababu watu wanapambana na wengine wanakufa maskini kwa kazi ngumu sana. Wanapambana, wanakata mkaa, wanalima mashamba, wanapambana haswa. Sasa unapowaambia kwamba nyinyi pambaneni wajinga, mimi nina pesa, ninachezea pesa. All in all, tunatakiwa kuelewa kwamba mitandao imekuja na challenge zake. Sasa mimi kitu ambacho kinachonihusu sio hayo maneno wanayozungumza kuwatukana watu kwa mbinu ya kutafuta, kwa sababu mi naelewa Mungu hampatii kila mtu kuwa tajiri. Ukiangalia kuna mitume na manabii ambao walikuwa sio matajiri, walikuwa wana maisha ya kawaida sana, na ni manabii na wengine ni mitume. Kwa hiyo Mungu anaamua ampatie nani na nani asimpatie, na huwezi kusema kwa nini Mungu hujanipatia ama hujampatia fulani ama hujafanya hivi. Yeye ni muweza wa yote. Kwa lazima maskini wawepo na matajiri wawepo, ili hawa watu wategemeane, kwa sababu wote tukiwa matajiri utamtumikia nani? Nani atakutumikia? Wote tukiwa maskini, nani atawezesha wengine? Kwa hiyo Mungu amefanya hivyo na imebaki kuwa hivyo, hakuna mjadala. Shida yangu ipo hapa ambapo yeye ananyanyua mdomo wake kujitangaza katika jamii kwamba yeye inawezekana ndiye Yesu ambaye watu wanamsubiria. Yesu ambaye maelfu ya watu wanamsubiria ndiyo yeye. Kwa nini nataka niseme haya? Ni kulingana na maandiko jinsi ambavyo sisi yalituelekeza katika habari ya kumsubiria Yesu, kwa sababu yeye ana complain, Yesu amesema atarudi, kwa nini hajarudi mpaka sasa? Kwa hiyo yeye pia anaelewa kwamba Yesu alisema atarudi, ila kwa nini hajarudi mpaka sasa? Inawezekana ni mimi ndiyo Yesu, na inawezekana wanamsulubu mtu ambaye wanayemsubiria na wasijue. So hapa tu kwanza ukitazama haya maneno yake kuna mgongano wa hoja. Unaona kwamba kuna mahali anasema kwamba yeye ndiye Yesu, na alafu nasema kwamba inawezekanaje Yesu tunamsubiria na asije mpaka sasa hajaja. Kwa hiyo ni kwamba anaamini kwamba Yesu tunamsubiria na hajaja, ila kitendo cha yeye kusema kwamba yeye ndiye Yesu na inawezekana watu wanamsulubu bila kujua, hapo ndipo alipokosea, na nitapazungumza. Wewe ndugu unayenisikiliza na ambaye ulimsikiliza Godlove, kiukweli Godlove anachokizungumza anazungumza uongo, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo maandiko anazungumzia hapa katika habari ya Yesu mwenyewe, wanaomsubiria ni kipi ambacho wanatakiwa wazingatie na kutazama mambo gani. Kwa unakuja kugundua kabisa anachokizungumza ni cha uongo. Anachokizungumza ni kitu ambacho hakijui. Kuna watu wengine ambao hawana muda wa kwenda kuchunguza kile ambacho wanachokisikia. Wanaweza wakaamini upuuzi na upotofu kama huu. Kwa sababu gani? Hawajachunguza kile kilichosemwa, ila kwa kuwa kuna hisia katika kile alichokizungumza yule, wanahisi labda ni kweli. Wanadhani kuwa mtu kutoa misaada ama kufanya hiki ndio kigezo cha yeye kuitwa mtu wa Mungu. Sio hivyo kabisa, sio hivyo na haitakuja kuwa hivyo.
Sasa kuna ushauri ambao Yesu aliacha anatoa kwa watu wake, kwa sababu hawa mashetani wa namna hii watajitokeza. Huu sio wa kwanza, ni mtoto mdogo tu ambaye amejitokeza. Kuna ambao walikuwa wanafanya maajabu zaidi yake na wamejiita kina Yesu kwamba ndio Yesu amerudi. Kwa hatapita na kutakuja wengine ambao watakuja na mapinduzi makubwa sana. Yeye hajafanya mapinduzi yoyote, hamna kitu chochote ambacho amekifanya katika jamii na mpaka jamii kasema yes, kuna jambo hapa. Hana hata wafuasi, hana ambao wakutisha kwamba watu wanasema huyu anakwenda kumaliza ulimwengu, hana. So kuna kitu ambacho Yesu alizungumza katika habari ya kuja kwake. Hivyo nataka nikusanue wewe ambaye labda haujui kile alichokizungumza Yesu na haujui onyo ambalo Yesu alilionya kwa wanafunzi wake na watu wake kwa ajili ya watu watakaojitokeza wa namna hii. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Luka. Luka sura ile ni ya 21 mstari wake ni wa 8. Yesu anaanza kuonya hapa. Akasema, huku juu ukisoma concept inazungumzia habari ya sadaka. Hapa akiwa Yesu yupo hekaluni anafundisha. Kuna mama, baada ya huyo mama kwenda kuweka shilingi, kuna mafundisho ambayo Yesu amefundisha, kulikuwepo na matajiri na wengineo. Anapaswa kuelewa katika habari ya kumiliki utajiri. Anapaswa ajifunze pia hapa kwamba kuwa na utajiri na kusaidia watu sio ndio kigezo cha wewe kuitwa mtu wa Mungu. No. Unaweza kuwa tajiri na maskini akatoa zaidi yako wewe tajiri na akahesabiwa haki zaidi yako wewe. Kwa hiyo Yesu alitufundisha haya mambo kwa sababu matajiri hawatoi sehemu yao ambayo wanaitegemea, bali maskini hutoa sehemu wanayoitegemea. Ndio utofauti huo. Nitarudi kwa ajili ya hilo somo tena kuja kuweka sawa watu waelewe haya mambo kiundani zaidi. Yesu aliwaonya watu hapa kwamba, aliwaonya wanafunzi wake na watu wote kwamba, akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Kuna watu ambao watakuja kwa jina lake, watakuja kwa jina lake wakisema mimi ndimi Yesu, mnifuate, mniamini. Yesu anasema tusiwafuate hao watu. Yesu anatuonya tuwe makini na hao watu kwa sababu watakuja kwa jina lake. Sasa ikiwa hawa watu watakuja kwa jina lake, wewe Yesu umekaa wapi na utakujaje? Inabidi utuambie utakuja kwa njia ipi, kwa sababu kuna wengi ambao wanajitokeza na kusema kuwa ndio mayesu. Sasa wewe unakujaje? Unakuja wapi? Utatokea Tanzania? Utatokea Kenya? Utakuja Ivory Coast, Marekani, Canada, Australia, Ufaransa, Ukraini? Huko ndiko utakotokea. Israeli ndo utatokea huko. Tukusubirie wapi? Kwa sababu ameonya hapa, anasema angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao. Kwa Yesu anatuonya tuwe makini, au watu watakaojitokeza na kusema kuwa ndiyo Yesu tusiwafuate. Na majira yamekaribia. Ndiyo haya, tuko katika majira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia iweze kuisha bila utimilifu wa neno kutimia, lazima maneno yote yatimie. Sasa kuna kitu hapa nataka tutazame, kwa sababu mtu anaweza akasema, sasa kama Yesu alisema tuwe makini na hao watu, yeye atakuja kwa njia gani? Atakujaje? Kwa sababu hao wengine wote wamezaliwa. Yesu hatakuja tena kwa njia ya kuzaliwa kupita kwa mwanamke tena, hatakuja kwa njia hiyo. Yeye ni Mungu. Kwa hiyo hakaririki, ila ameacha instruction, ni namna, ni njia ipi ambayo atakujia kwa ajili ya kukusanya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini ninaposoma haya maandiko. Nadhani hapa ndipo unaweza kupata na kuona kweli hawa wanaojiita kina Machief Godlove na wengine wote, sijui Yesu wa Tongarema, ni waongo, na Yesu hajaja kwa mfumo ambao amekusudia kurudia kwa watu wake rasmi kwa ajili ya kumaliza kila kitu. Sio. Mathayo 24:26 hadi 31 inasema hivi: basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke. Yesu anasema Wakiwaambia kwamba mimi nipo jangwani, msitoke. Yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza. Ishara zote namna atakavyokuja. Jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu, hatatokea Tanzania, akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Atagusa udongo. We Chief Goodlive unatembelea magari, ye hata udongo hata ugusa udongo wako wa dhambi hawezi kuugusa. Kwa hiyo ishara hizi ndizo zitaambatana naye. Sasa wewe je, unaambatana na hizi ishara uwepo wako? Kwa hiyo ni uongo na ukengeufu ambao unaotumika kwa ajili ya kupotosha watu. Lakini mimi nawaambia siku zote kwamba tufocus katika kile kilichoandikwa, kwa sababu ndipo tutapata fafanuzi na yote ambayo Bwana alizungumza kuhusiana na habari ya ujio wake. Kwa sababu hatogusa mchanga, hatokanyaga chini, ataishia juu, na yeye atawatuma malaika zake kukusanya watakatifu pembe zote nne, na nguvu zitaambatana naye. Unaona, jua na nyota na sijui mwezi, vyote kutakuwa na mabadiliko ya aina ya ajabu. Watu wote watakuwa katika kustaajabu, kwa sababu ni hali ambayo haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alitoa description ya namna atakavyokuja. Sasa wewe mwenyewe ni Yesu, haujui hata ujio wako, haujui. Una mademu wewe, una mabinti ambao unatembea nao. Yesu hata huo muda hana. Sasa wewe lini uje kumuokoa mwanadamu wakati maisha yako yenyewe yanahitaji wokovu? Utamuokoa nani? Kwa ninachotaka kusema ni kwamba tuweni makini na upuuzi wa namna hii, kwa sababu ni upotoshaji uliojaa na ni upotoshaji ambao upo kidijitali zaidi. Mitandao inamruhusu kila mtu kuzungumza, na kwenye mitandao hii neno la Mungu wa kweli linapenya na kuwafikia maelfu ya watu ambao wanadanganywa. Kwa tuna kila sababu ya kuwa makini. Huyu mtu mpuuzieni, msikilizeni kwa ajili ya kujua na kutambua uongo ambao wanaotumia kwa ajili ya kudanganya watu. Lakini msiamini anachokisema ni uongo. Biblia imeleta description, imefafanua namna ambavyo Yesu atakavyokuja. Msimwamini huyu mtu, sio Yesu na hatakuja kuwa Yesu hata siku, na sio mtu wa Mungu, kwa sababu yeye kulingana na maelezo yake anaamini katika ancestors, maanake mababu. Hatuamini katika wafu, tunaamini katika walio hai. Wewe babu yako unayemwamini hamwamini Mungu, hamwamini Kristo, amekufa katika dhambi, anahitaji wokovu. Utamwamini huyo? Utamfuata huyo? So tuwe na akili ya kuelewa mambo ya kimungu. Katika jina la Yesu Kristo, natumai mtakuwa mnaendelea vizuri, na pia endeleeni kusubscribe, kushare na wengine katika jina la Yesu. Amen.